Rudi.
In the wake of harsh economic times precipitated by slow economic growth, relatively high inflation, weakening shilling, climate change and recent global developments, senior citizens in the country have called on the government to consider increasing the monthly Inua Jamii stipends to enable them meet their obligations. The elders aged over 70 years are among orphans and vulnerable children, alongside persons with a disability who receive 2,000 shillings monthly disbursement in the government's cash transfer program. Addressing the press, the elders urged the government to increase the monthly stipend.
Ukienda kwa duka kila kitu iko juu, na tuna watoto wa watoto wetu wengine hata ni wasichana hawajaoleka, wanakuwa hata watu wazima, washosho hata tunasomesha siku hizi, sababu ya vile tunaona hata wao wanaweza kuwa baba mtoto ama mama huyo mtoto hana kazi, tunasaidiana. Kwa hivyo tunaomba kama mnaweza mtuongezee hii pesa ifike hata kama ni 5,000, ndio tuweze kukaa muda hiyo tutakula.
Ni hiyo tu, vijana yangu aliniwachia, akakufa kijana yangu mkubwa, akakufa, msichana akakufa. Sasa mimi kawachia hawa wasichana watoto wote. Tafadhali serikali, tunalia kwa nyinyi.
The heavy winds, tropical storm Ialy, that is raining havoc.